بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiwa kwenye al-khatima, hitimisho la kitabu, akasema mlango huu ishtamalat ala arba'ati anwa', kipengele hichi na mlango huu umekusanya aina nne: al-asma'u wal-kuna wal-alqabu wal-mubhamat, majina na kunya na laqabu na majina ambayo ni mubham, yasiyojulikana. Akaanza na majina asmaul anbiya, kuelezea majina ya baadhi ya manabii ambao wametajwa kwenye Qur'ani, idadi yao ikiwa 25. Ishaqu, Yusufu wa Lutun, Isa, Hudun wa Salihun, Shuaibun, Musa, Harun, Daud ibnuhu, Ayyubu, Dhulkifli, Yunus, kadha Yaqubu, Adamu, Idrisu wa Nuhu, Yahya, Waliyasa'u, Ibrahimu aidan Ilya, Zakaria aidan Ismailu, wajaa fi Muhammadin takmilu. Alipoanza kuwataja hayo majina ya mitume na manabii, tukawa tumeishia kumzungumzia Nabiyullahi Hudu alayhi salam. Nabii anayefuata ni Nabiyullahi Saleh. Allah subhanahu alimtuma kwa watu wa Thamud, wa ila Thamud akhahum Saliha. Nabii huyu alitumwa kwa watu wa Thamud ambaye alikuwa ni ndugu yao na ni mtu katika familia yao, maana watu wa mji wake. Na muujiza aliyokuwa nao Nabiyullahi Saleh ulikuwa ni muujiza wa ngamia ambaye alikuwa ni mubsiratan, ngamia mwenye kuonekana yale ambayo dhahiri yake aliyokuwa nayo. Wakamkufuru na kumkataa na kukataa da'wa yake, wakafikia kiwango cha kuchupa mipaka na kumchinja yule ngamia. Fa ahlakahumullahu, Allah subhanahu akawaangamiza. Nabii mwingine ni Shuaib. Shuaibu ambaye jina lake na lakabu yake anaitwa Khatibul Anbiya, khatibu wa manabii. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwa watu wa Madian, wakanu kuffara, na watu hao watu wa Madian walikuwa ni watu makafiri. Na katika moja ya tabia walizokuwa nazo walikuwa yaqta'una sabil, wanakata njia za watu wanaopita kwa kuwavamia na kuchukua mali zao. Na watu hawa, watu wa Nabiiullah Shuaib, walikuwa wanaabudu mti unaoitwa Al-Aika. Lakini pia katika makosa yao na madhambi yao, badala ya kumwabudu Allah walikuwa wakiabudu mti. Lakini pia wayabkhasuna almikyala, na ni watu walikuwa wanapunguza vipimo. Lakini pia walmizan, na vile vile mizan, wayutaffifuna fihima. Arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala ilayhim, Allah akamtuma Nabiullahi Saleh, Nabiullahi Shuaib kwenda kuwalingania waweze kumwabudu Allah mmoja na kuwakataza wasifanye upungufu katika mizani. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghairu. Na kwa watu wa Madian tulimtuma ndugu yao Shuaib, akawaambia enyi watu wangu muabuduni Allah, hamna muabudu, hakuna mwenye kuabudiwa isipokuwa yake yeye subhanahu wa ta'ala. Wakamkadhibisha. Walipomkadhibisha na kile alichokuja nacho, Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu biyaumi dhulla, akawaadhibu Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku inaitwa yaumu dhulla, pale aliposema Allah fakadhabuhu faakhadhahum adhaba yaumi dhulla innahu kana adhabu yaumin adhim, innahu kana adhabu yaumin adhim.
Waliadhibiwa watu hawa baada ya kukataa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia nabii anayefuata Nabiullahi Musa ambaye ni Musa ibn Imran, baba yake anaitwa Imran Kalimullahi. Huyo ni katika manabii waliosemeshwa na Allah. Allah alimtuma kwa Firaun, Firauni ambaye tagha wa tajabbar, aliyevuka mipaka na akafanya kibri, akadai kwamba yeye ni Mola. Faagharaqa Allahu Firauna wa man ma'ahu, ilipofikia kiwango cha kuendelea kwake kuwa ni msusuwavu na kuipinga da'wa ya Musa, Allah subhanahu akamwangamiza Firauni na wale waliokuwa na yeye. Wa fi Musa idh arsalnahu ila Firauna bisultanin mubin fatawalla biruknihi wa qala sahirun au majnun faakhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi wa huwa mulim. Na huyo Nabiullahi Musa baada ya kuangamizwa Firauni na watu wake, katika historia inathibitisha ya kwamba huyo ndiye nabii ambaye aliyetajwa mara nyingi sana ndani ya Qur'an, wa huwa aktharu al-anbiya'i dhikran fil Qur'an. Nabii anayefuata Nabiullahi Harun ambaye ni Harun ibn Imran. Harun ibn Imran akhu Musa, ni ndugu yake na Musa Kalimu Rahman, lakini pia sio ndugu yake tu, alikuwa ni sharikuhu, ni mshirika wake fi risalati, katika ujumbe aliotumwa nao, lakini pia waziruhu, na ni waziri wake aliyemwachia usimamizi wa watu wake alipoondoka Nabiullahi Musa. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema waj'alni waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri. Musa alayhi salam alimwomba Allah subhanahu mfanye Nabiullahi Harun kuwa ni waziri, ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri. Na nabii anayefuata Nabiullahi Daud, mmoja katika manabii wa Bani Israili, mmoja katika manabii waliotumwa kwa wana wa Israeli. Nabiullahi Daud, katika moja ya sifa aliyokuwa anajulikana nayo, kana kathirul ibada, alikuwa ni mtu ambaye ni mwingi wa kufanya ibada. Wa fil hadith, na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema ahabbu salati ila Allahi salatu Daud alayhi salam, swala inayopendeza sana kwa Allah ni swala ya Nabiyullahi Daud. Wa ahabbu siyami ila Allahi siyamu Daud, na saumu inayopendeza sana kwa Allah ni saumu ya Nabiyullahi Daud. Wa kana yanamu nisfa al-laili, alikuwa analala nusu ya usiku. Wa yaqumu thuluthahu, na anasimama theluthi ya usiku. Wa yanamu sudusahu, na analala sudusi iliyobakia. Wa yasumu yauman wa yuftiru yauma, anafunga siku moja na anafungua siku moja. Ilikuwa ni katika ibada alizokuwa akizifanya Nabiullahi Daud. Na Allah subhana alimteremshia Nabiullahi Daud kitabu kinachoitwa Az-Zabur. Lakini pia katika sifa zake Nabiullahi Daud alikuwa ni mzuri wa sauti ya kusoma Zabur. Kana hasanu sauti fil qiraa, alikuwa mtoeni mtoto aina hu kana alikuwa Nabiullahi Daud hasanu sauti fil qiraa, ni mzuri wa sauti katika kusoma. Wa ataina Dauda zabura, wa ataina Dauda zabura. Nabiullahi Daudi muallifu rahimahullahu ta'ala anasema wabnuhu, vile vile na mtoto wake ambaye aitwaye ni Suleiman ibn Daud. Nabiullahi Suleiman ibn Daud katika moja ya sifa aliyokuwa nayo, tamayaza biquwwati alfahmi, alikuwa ni nabii ambaye alipambanuka kwa ukubwa wa ufahamu, wa iswabatul haq, na kuipatia haki mundhu sigharihi, tokea alipokuwa ni mdogo. Katika yale ambayo Allah subhanahu alimpatia Nabiullahi Suleiman ni pale ambapo Allah alipomdhalilishia yeye upepo, akawa anaupeleka anapotaka yeye kwa amri ya Allah subhana, na vile vile alikuwa anawatumikisha mashayatini vile anavyotaka yeye kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukhaan haythu asab washayatina kulla banna'in wa ghawwas.
Allah subhanahu alimjalia Nabiullahi Suleiman alikuwa anawatumikisha mashayatin katika ujenzi mbalimbali na kuwatuma kwenda maeneo mbalimbali namna anavyotaka yeye, lakini pia upepo walikuwa na uwezo wa kuamrisha uende huku na upeleke kule, biamri llahi jalla jalalu. Na nabii anayefuata Nabiyullahi Ayub, ahadu anbiyai bani Israil, mmoja katika manabii wa wana wa Israeli, ja'alahu Allahu qudwatan wa mithalan wa mau'izatan lisabirin, Allah alimfanya kuwa ni kiigizo na ni mfano na ni mawaidha kwa watu wenye kusubiri. Kila yule anayetaka kuiga, kila yule anayetaka mfano, kila yule anayetaka mawaidha ya watu wenye kusubiri, basi amtazame Nabiyullahi Ayub, kwani alikuwa ni mithalan lisabirin. Ibtulia bil maradhi, alipewa mtihani wa maradhi takriban miaka 18, na hakuwa anamuomba Allah subhanahu muondoshie maradhi yale, mpaka ilifikia watu wanasema Nabiyullahi Ayubu huyu atakuwa amemkosea Mola wake. Kwa nini kama ni nabii watoto wamemkimbia, mali imeondoka, yote imeisha, na hali ya kuwa alikuwa na mali na wala haponi, atakuwa amemkosea Allah subhana. Kumbe ni kwa sababu alikuwa anaitazama janibu Rahman, anaitazama upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, si upande wa kukimbilia tu kwenye kila jambo kwenye maombi, kwani kuna hitaji wakati mwingine asabru ala al-adha, kusubiria maudhi ambayo mtu yanayompata. Kwa miaka ile jaahu alfaraju, ikamwijia faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna. Katika aya hii ya suratu Al-Hajj, suratu Al-Anbiya, Allah subhanahu anaonyesha ya kwamba Nabiyullahi Ayub aliendelea kumuomba Allah subhanahu, aliendelea kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala kheri, na vile vile kwenye maradhi alionayo, alipofikia hadi ya kusema inni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hayo maneno haukupita muda wala sekunde, fastajabna la, tukamjibu tukamuitikia pale na pale pale maradhi yale yakaondoka, akaambiwa urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, utikise mguu wako hapo ulipo. Alipotikisa mguu wake zikatoka chemchemu mbili. Chemchemi ya kwanza akaambiwa hadha mughtasal, hii ni sehemu ya kuoga, oga maradhi yako ya nje yote yaondoke. Na hii sehemu ya pili ni sharabun, ni sehemu ya maji ya kunywa, yaondoke maradhi yote yaliyomo ndani. Lakini pia Nabiullahi Ayub baada ya kuwa mke wake amemuondoka, watoto amemuondoka na mali imeondoka, na namna ya kuondoka mke wake ilikuwa ni namna ambayo haikumridhisha, akawa ametoa ahadi ya kwamba Allah subhanahu akimponesha atampiga bakora 100. Alipomaliza kuponyeshwa Nabiullahi Ayub, Allah subhanahu wa ta'ala alimkumbusha hilo la ahadi aliyoitoa ya kumwadhibu mke wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia fakhudh biyadika dhighthan fadrib bihi wala tahnath inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Kazikusanya zile chelewa kwa wakati mmoja, zile nyasi au ni chelewa zilizokuwa 100, akazifunga kwenye mfungo mmoja, akampiga nazo, na likawa hilo jambo limeisha kwa upande wa ahadi aliyoitoa. Lakini pia vile vile wa Dhulkifl, na nabii mwingine aitwaye Dhulkifl, Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja ndani ya Qur'ani kwa jina lake bismihi, na hakuna kisa ambacho kimemtaja ndani ya Qur'ani kinachomzungumzia huyo Dhulkifli. Allah subhanahu anasema wadhkur Ismaila waliyasa wa Dhulkifli wa kullun min al-akhyar. Nabiyullah Ismail, Nabiyullah Ilyas, Alyasa na vile vile wa Dhulkifli, Allah anasema wa kullun min al-akhyar. Na wanawachuoni wametofautiana kunako Dhulkifli, hal huwa nabiyyun min anbiya'i bani Israil? Je, Dhulkifli nabii katika manabii wa wana wa Israeli? Kauli ya kwanza inasema innahu rajulun salih, kwamba huyu, kauli ya kwanza inasema huyu ni mtu mwema tu, aliitwa hivyo liannahu takaffala libani qaumihi an yakfiyahu amra qaumihi wa yuqimuhum lahu wa yaqdi bainahum bil adl. Aliitwa Dhulkifli kwa sababu ni mtu ambaye alichukua jukumu na dhamana kwa watu wake kwamba atawazuia, atawakinga na jambo la watu wake na atawasimamisha kwa wao Haki na atahukumu kwa wao kwa uadilifu, wakamwita Dhulkifli. Fafaala dhalik, na kweli alifanya hivyo, akasimamisha uadilifu kwa watu wake. Lakini dhahir, pamoja na ikhtilafu za maulama, huyu Dhulkifli au Dhulkifli, wadhahir ni kwamba innahu nabii, kwamba yeye ni nabii min anbiya illahi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemkusanya katika kundi la manabii na akamuambatanisha pale ambapo alipokuwa anataja manabii. Lakini nabii mwingine ni Yunus ibn Matta, Yunus ibn Matta ambaye huyu nabii huyu alitumwa kwa watu wa Nainawa, alitumwa na Allah kwenda kwa watu wa Nainawa, nacho ni kijiji na ni mji ambao uliopo kwenye nchi au mji wa Al-Musili. Nabiullah Yunus alayhi salam aliwalingania watu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakakataa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, watamadu, wakaendelea kwenye uovu wao na ukafiri wao. Akatoka mbele yao Nabiullahi Yunus mughadiban lahum, hali ya kuwa ni mwenye kuwakasirikia kadri anavyowalingania na kuwaambia maneno ya haki na sawa, wamrejee Mola wao, wao hawakuwa tayari kumsikiliza. Akaondoka kwa hasira, lakini pia akawapa ahadi ya kwamba adhabu ya Allah itawateremkia pindi ambapo watu hao walipoyahakikisha hayo aliyoyasema Nabiyullahi Yunus kwamba adhabu ya Allah itawateremkia, na wakafahamu ya kwamba anna nabiyya la yakdhib, wakajua kwamba nabii asili yake huwa haongei uongo. Kharaju ila sahara, watu wake waliondoka wakaenda kwenye as-sahara, kwenye sehemu iliyokuwa ya wazi ya jangwa, wakaondoka na watoto wao, walikwenda wakaenda pale na wanyama wao na vitu vyao. Yajaruna ila Allahi bitauba, wakikimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakitaka hifadhi kwa Allah kwa kutubu na kwa kuomba msamaha. Walipofanya hivyo, farafaa Allahu anhum al'adhab, Allah subhanahu akaondoshia adhab. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya wamatta'nahum ila hin. Baada ya kutaja hivyo pia kumalizana Nabiullah Yunus alayhi salam, yakamtokea aliyomtokea ya kuweza kuondoka kwenye mji wake na kutokea jambo la kumezwa na samaki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimrejesha akiwa saliman, na baada ya kuwa amemrejea Mola wake na kumwomba msamaha. Lakini pia nabii mwingine Nabiullah Yaqub, Nabiullah Yaqub ambaye ni Yaqubu ibn Ishaqa ibn Ibrahim, na huyu Yaqubu ndiye anaitwa Israil, ndiye jina la Israil, ndiye huyo Nabiullah Yaqub. Na watoto wake alikuwa ni Yusuf alayhi salam, na ndugu zake wote wale ni watoto wa Nabiullah Yaqub. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ila akhir al-aya. Nabii mwingine Nabiullah Adam ambaye ni Abul Bashar, Allah subhanahu amemuumba kwa mkono wake na amepuliza ndani yake roho, amemfundisha majina ya kila kitu na alimuweka katika bustani yake. Nabii mwingine Nabiullah Idris, Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja kwenye Qur'ani kwa jina lake, na hakuna walam yudhkar, na hakuna kisa kilichotajwa cha Nabiullah Idris alayhi salam. Allah subhanahu amemsifu na Qur'ani ya kwamba ni nabii, lakini pia amemsifu kama ni siddiq. Wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Nabii mwingine Nabiullah Nuh, awwalu rasulin arsalahu Allah ila ahli al-ard, mtume wa kwanza kutumwa ardhini ni Nabiullah Nuh. Mtume wa kwanza kutumwa ardhini Nabiullah Nuh. Nabiullah Nuh kisa chake kimetamkwa ndani ya Qur'ani kwenye sehemu mbalimbali ndani ya kitabu cha Allah. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه أصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. Nabiullah Nuh alayhi salam aliwalingania watu wake kwenye haki, aliwalingania watu kwenye ibadati llahi, kwenye ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Alfa sanatin illa 50 ama, miaka 950 kasoro 50 ifikie 1000. Aliwalingania watu wake, lakini wama amana ma'ahu illa qalil, hawakumwamini yeye isipokuwa watu wachache. Allah subhanahu Akaamrisha adhabu iwateremkie watu hao, na akamwokoa yeye na ashaba safina, yeye na watu walioamini. Waja'alnaha ayatan lilalamin. Nabii anayefuata Nabiullah Yahya. Yahya ni mtoto wa Nabiullah Zakaria. Yahya baba yake ni Nabiullah Zakaria, na Zakaria alimzaa mtoto huyu hali ya kuwa ni mzee mkubwa mwenye umri mkubwa, na mama yake ambaye ni mama yake na Yahya alikuwa ni mwanamke ambaye ni aqir, ni tasa ambaye asiyezaa. Lakini bimu'jizatillah, kwa muujiza wa Allah, kwani yeye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jambo la mtu ambaye ni tasa, mwanaume ambaye ni mtu mkongwe aliyekuwa mzee, Allah akapenyesha kadari yake, pakazalikana mtoto aitwaye Yahya. Allah subhanahu akamwambia, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa. Mtume mwingine ni Alyasa, Nabiullahi Alyasa. Allah subhanahu pia amemtaja kwenye Qur'ani kwa jina lake, lakini kisa cha Nabiullahi Alyasa hakijatamkwa ndani ya Qur'an. Wadhkur Ismaila wal-Yasa wa dhal kifli wa kullun min al-akhyar. Qila, amesemwa inna Ilyasa, hakika huyu Ilyas, Nabiullahi Ilyas alimfanya huyu Alyasa kuwa ni khalifa wa wana wa Israeli. Kisha baada ya kumfanya kuwa ni msimamizi na mtawala wa wana wa Israeli, thumma nubia Israilu ba'da dhalik, thumma nubia, kisha akafanywa kuwa ni nabii wa wana wa Israeli baada ya hapo. Inasemwa hivyo kwamba Nabiullahi Ilyasa alimchagua huyu Alyasa aweze kuwa ni khalifa, ni msimamizi wa wana wa Israeli. Kisha baada ya kufanya hivyo alikuja akapewa unabii huyu Alyasa, unabii wa wana wa Israeli. Waqila, pia panasema innahu huwa alladhi sakhlafahu dhal kifli, inasema kwamba aliyemtawalisha kuwa mtawala na kiongozi wa wana wa Israeli aliyekuwa Nabiullahi dhal kifli ala qaumi. Wa halumma jara, na mengineyo yanayomzungumzia Nabiullahi Alyasa. Lakini nabii mwingine Ibrahim, Ibrahim ambaye ni abul anbiya, baba wa manabii, atahu Allahu rushda, Allah amempa muongozo wake tokea akiwa mdogo na akamtuma kuwa ni rasulan. Nabiullah Ibrahim ambaye ni Khalilur Rahman, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman. Lakini pia vile vile Ibrahim ndiye abul anbiya, abul anbiya. Bali pia katika sifa za Nabiullah Ibrahim, yeye ni nabii au ni rasul ambaye amekusanya sifa za watu wote. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, Ibrahim alikuwa ni umma mmoja, lakini Allah amemuita umma kwa sababu alikusanya tabia zote za umma huu. Lakini pia vile vile Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, katika mambo ambayo yamempitikia kwenye hayati uhai wake ni jambo la yeye kutaka kuchoma moto au jambo la yeye kuchoma moto, lakini Allah subhanahu akamuokoa bitauhidihi, kwa ule upokeshaji wake wa Allah na namna alivyojielekeza kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na Nabiullah Ibrahim ndiye ambaye aliyeweka ni naye alikuwa ni mtu mzima, hakuruzukiwa watoto mpaka pale ambapo Mola wake alipolipanga jambo la watoto, akamzaa Nabiullah Ismail na akamzaa Nabiullah Ishaq. Lakini pia nabii mwingine wa Iliya, Iliya ambaye urefu wake ni Ilyas, urefu wake ni Ilyas, naye ni nabii katika manabii wa Bani Israil, anaitwa Ilyas wa Liyasin, Ilyasa wa Ilyasin, kama vile ilivyokuwa Jibrilu wa Jibrail, Ilyas wa Ilyasin. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Nabiullah Ilyasa kwa watu ambao waliokuwa wanaabudu sanamu inaitwa Ba'lan, kwa maana alikuwa anaabudu ndama, akawalingania kwenye ibadatullahi subhanahu wa ta'ala, waweze kumrejea Allah na wamwabudu yeye, waache kuabudu Ba'lan, waache kuabudu sanamu hilo. Wa inna Ilyasa la minal mursalin idh qala liqaumihi ala tattaqun, mpaka mwisho wa aya. Nabiullahi Ilyasa alipokuwa anawakumbusha watu wake wamwogope Allah na waache ibada hiyo. Lakini nabii mwingine anayezungumza ni Nabiullahi Zakaria. Zakaria ambaye ni mmoja katika manabii wa wana wa Israeli. Allah subhanahu amemsifu yeye na mke wake kwa wingi wa ibada na uharaka wa kuyakimbilia mambo ya kheri. Allah tabaraka wa taala amemsifu Nabiullahi Zakaria na mke wake, innahum kanu Yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu biayatina innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba. Ni watu waliokuwa wanakimbilia sana mambo ya kheri na walikuwa ni wengi wa kukithirisha ibada. Nabiullah Zakaria huyu ndiye ambaye aliyesimama katika kumlea Maryam alayha salam, na ndiye huyu ambaye alimuomba Mola wake amruzuku kizazi kilichokuwa chema. Allah subhanahu akampa bishara ya kumpata Yahya, na akaruzukiwa Yahya hali ya kuwa yeye akiwa ni mtu mwenye umri mkubwa na mke wake akiwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni tasa. Lakini qadarullah ikawa imepita, akaweza kumzaa mtoto hali ya kuwa yeye ni mtu mzima. Nabii mwingine ni Nabiullah Ismail ambaye ni mtoto wa Ibrahim kutokamana na mwanamke wa Nabiullah Ibrahim aitwaye Hajar. Hajara ndiye ambaye aliyemzaa Ismail, na huyo Ismail ndiyo mkubwa wa watoto wa Nabiullah Ibrahim, na ndiye ambaye Ismail alishirikiana na baba yake katika ujenzi wa Kaaba, ni mshirika mwenzake katika kuijenga Kaaba. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu huyu mtoto kuwa ni halim, ni mtoto aliyekuwa na upole, wasabru, vile vile na subira, wasidqul wa'di, na ukweli wa ahadi aliyokuwa nao, walmuhafadhati ala salati, na mtoto alikuwa ni mwenye kuhifadhi ibada ya swala, walamru biha li ahlihi, na namna alivyokuwa anawaamrisha watu wake kwenye kuielekea ibada, liyaqiyahum aladhab, ili aweze kuwakinga na adhab. Pamoja na kwamba alikuwa vile vile nabii huyu Ismail anawalingania watu kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. An-Nadhim rahimahullah kwenye risala yetu akamaliza akasema, wajaa fi Muhammadin takmilu, bimaana na akaja Muhammad alayhi salam kuwa yeye ndiye hitimisho lao na yeye ndio imamu wao na ndiye mtukufu wao na ndiye imamu almuttaqin Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib sallallahu alayhi wasallam. Na neno malak inatokamana na arrisala, maana yake ni ujumbe. Hawa ni wajumbe wanaoleta ujumbe kwa waja. Na malaika ni khalqun min khalqillah, ni viumbe katika viumbe vya Allah subhana. Allah subhana amewaumba kutokamana na nuru, amewaumba kutokamana na nuru. Wa hum aktharu, nao ni wengi sana, min bani adama, kuliko wanadamu. Na malaika wako wa sampuli mbalimbali, kuna wale ambao wanashughulikia mambo fulani na wengine wanashughulikia mambo fulani, lakini pia wako malaika ambao wako kwenye Baitul Ma'muri, wakiwa eneo la juu wanafanya ibada tokea Allah subhanahu alivyowaumba ila yaumi nasi hadha. Lakini pia hakuna sehemu katika vidole vinne mbinguni isipokuwa kuna malaika ima amesujudu ima amerukuu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, attati samaa wa huqqa laha an taita, imekaribia kuraruka mbingu na kupasuka. Wa huqqa laha an taita, na imestahiki kabisa ile mbingu kuraruka na kutaka kupasuka. Kwani ma min mawdhi'in, hakuna sehemu katika mbingu, min asabi'in, yatokamana na vidole, illa wa malaika, isipokuwa kuna malaika qa'idun, amekaa, kwa maana amemsujudia Mola wake, au raki'un, au mwingine amerukuu akimwabudu Mola wake. Ameanza kuwataja malaika hapa, ameanza na Harut. Hawa ni malaika waliotajwa ndani ya Qur'ani. Ameanza na Harut, Harut na Marut, na haya ni majina mawili ya malaika wawili. Wama unzila ala almalakaini bibabil Harut wa Marut. Hawa ni malaika ambao waliokuja kuwaletea fitna wanadamu kwa namna walivyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pale waliposema innama nahnu fitnatun fala takfur, innama nahnu fitnatun fala takfur. Lakini pia nabii malaika wengine ni Jibrailu au Jibrilu, Jibrailu au pia inaitwa Jibrilu, na huyo kwa jina lake lingine inaitwa Ruhul Qudus, Ruhul Qudus. Lakini pia katika jina lake lingine inaitwa Al-Aminu, anaitwa Al-Amin, na huyo ni malaika mkubwa mno katika malaika wakubwa. Basi huyo ndiye malaika mkubwa sana ambaye ni Jibrilu alayhi salam. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin, nazala bihi ar-ruhul amin.
Jibrilu moja ya kazi yake aliyokuwa nayo ni kuleta uhai. Nabiullahi au malaika huyu alayhi salam, malaika huyu Jibrilu katika kazi aliyokuwa nayo ni kuleta uhai, uhai wa nyoyo, uhai wa iman, watu kuwa na roho zilizokuwa nzuri ni kutokana na wahyi aliyokuwa anauleta kutoka mbinguni kuja kwa Mtume alayhi assalatu wasalam. Nabii mwingine au malaika mwingine ni qaidu, malaika mwingine ni qaidu, na hili neno limechukuliwa kutoka kwenye Qur'an, idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Imam Suyuti rahimahullah amenyanyua maneno na kuyapeleka kwa Imamu Mujahid. Imam Mujahid anasema annahu huwa katibu sayiat. Nabii al-Imam Mujahid ibn Jabr rahimahullah anasema huyu qaidu ndiye malaika ambaye anaandika mambo maovu. Huwa katibu sayiati, yeye ni mwandishi wa yale maovu. Wasahihu, na jambo lililokuwa sahihi ni kwamba anna qa'idan, kwamba huyo malaika ambaye ni qa'id, wasfun lilmalakaini, ni wasifu wa malaika wawili, alladhaini, ambao kwamba yusajjilani a'mal alibadi, kazi yao ni kuandika matendo ya waja. Hii ndiyo sahihi kwa malaika huyo qaidu. Hii ni sifa ya malaika wawili ambao huwa wanaandika matendo ya waja, yaliyokuwa mema wanaandika, yaliyokuwa ya uovu wanaandika, na yule anayeandika ya uovu yale huwa anasubiri, huenda huyu mwanadamu akafanya istighfar, akamwomba Allah msamaha. Kwa hiyo akiona umemaliza ovu umeleta ovu lingine, basi lile la mwanzo ndo analiandika huyo malaika. Kwa hiyo anil yamini wa anil shimali qa'id, ay wa taqdiru anil yamini qa'id wa anil shimali qa'id. Taqdiri yake ndio hiyo itakuwa anil yamini wa anil shimali qa'id, bimaana taqdiri yake anil yamini qa'id, kwenye mkono wa kulia pia wamekaa, wa anil shimali qa'id, na kushotoni pia wamekaa. Na muallifu akajitosheleza kumtaja mmoja katika hawa wawili baina ya malaika wawili, lakini kuna malaika tu raqibun ambaye ni hafidhun, malaika tu atidun ambaye ni hadhirun, wa halum majar. Lakini pia vile vile malaika mwingine ya sijil. Asijillu inasemwa innahu ismu malak, inasemwa sijillu ni jina la malaika, kana muwakkalan bisuhfi, aliyekuwa amepewa kazi ya nyaraka na suhfi. Inasemwa hivyo kwamba yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin walaqad katabna fi zaburi yawma natwi samaa katayi sijilli. Neno asijillu inasemwa kwamba sijillu ni ismu malak, ni jina la malaika ambaye aliyekuwa kazi yake ni muwakkalan bisuhfi, kazi yake ni kuja kuteremsha maandishi kwenye suhufi Ibrahima wa Musa. Ile suhufi ile Ibrahim, ile malaika ambaye analeta ujumbe kwenye suhufi, inasemekana alikuwa ni huyu asijil, anaitwa asijil. Waqila, pia panasema ismu katibi, alikuwa ni jina, ilikuwa ni jina la mwandishi, yaktubu linnabii sallallahu alaihi wasallam, ni malaika ambaye au ni jina la mtu ambaye alikuwa anaandika kwa mtume alayhi salatu wasalam. Nasema hivyo, na hii kauli ruwiya dhalika an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, sema kana linnabii sallallahu alaihi wasallam katibun, alikuwa mtume anayemwandishi, yusammi, huitwa huyo mwandishi asijillu. Ibn Abbas anasema hivi. Lakini pia wakad sahha yani Ibn Abbas, imepokelewa pia riwaya sahihi kutoka Ibn Abbas anna sijil alwarida fi alaya, kwamba hili neno asijil ambalo limepokelewa kwenye aya, huwa sahifatu allati yuktabu fiha, ni ule waraka ambao huandikiwa ndani yake au juu yake, ni ule waraka unaoandikwa juu yake. Wa alaihi ammatul mufassirin, na hii ndio kauli ya wengi katika wafasiri kwamba asijilu ni ule waraka ambao huandikiwa juu yake, ndio asijilu. Mikail, malaika Mikail anaitwa Mikal na inaitwa pia Mikail, jina lake Mikal wa Mikail.
Jina hili Mikail tunasikia baadhi ya watu leo hii wanaitwa Michael. Na mtu anaitwa Michael. Wako kina Michael wengi tu. Ukiliangalia neno hili linavyoandikwa na Michael utaona kabisa Michael, Michael, Mikail. Ala kulli hali kwamba ni malaika alikuwa akiitwa Mikail au Mikal, ni mmoja katika malaika wale viongozi wa juu wa malaika, ruus almalaika. Hawa malaika kama tulivyosema na Qur'an wametajwa mbali, baadhi yao wametajwa, na miongoni mwa hawa ni huyu Mikail. Qala Allah Ta'ala, man kana aduwwa lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikail wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Kwa yeye ni malaika ambaye muwakkalun bilqatri, muwakkalun bilqatr. Katika kazi yake alionayo huyu malaika ni kushughulikia tone la mvua, yale matone ya mvua yanayoteremka kutoka juu yale, basi yeye ndo kazi yake kuyateremsha. Anajua anafika wapi na yatafanyaje pale kwenye ile ardhi. Lakini wakati huo huo miongoni mwa kazi yake ni annabat, mimea hii katika kuikuza mimea hii, namna ya kuikuza, mbolea hii uliyoweka inasaidia, mara umeweka mbolea imeleta mazao mazuri, yamependeza. Yote hayo ni kazi ya Mikail, ni kazi ya Mikail. Lakini vile vile huyu malaika lahu a'wan, ana wasaidizi wake, anao wasaidizi wake wanaomsaidia kazi, ana wasaidizi wake wanaomsaidia kazi. Yafaluna ma yamuruhum bihi biamri llah, wanafanya kile ambacho Mikail anawaamrisha kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika yale wanayoyafanya, yasrifuna riyaha wasahab, wanageuza na kubadilisha upepo na mawingu, kama yashaullah, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Wanabadilisha upepo, lakini pia wasahab na mawingu, kama yashaullahu, kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo Mikail ni katika wale malaika wakubwa nao pia vile vile waliotajwa na Qur'ani, wakubwa wakubwa, na yupo. Kwa hiyo na yeye pia katika malaika anayeshughulikia nini? Uhai wa mwanadamu, kwa sababu yeye anashughulikia uhai wa mwanadamu kwenye upande wa chakula. Analeta mvua, ile mvua inaposhuka anajua inaingia kwenye mahindi haya, inajaa kwenye mchele huu au kwenye mpunga huu na nini, mpaka unakuja unafikia unavuna. Na hiyo ni moja katika kazi ambayo kazi moja kubwa sana ambayo malaika huyo anaitenda. Lakini pia utaona kwamba Al-Imam Zamzami kuna majina baadhi ya malaika hajawataja, kama vile malaika sayahun, malaika ambao wanaotembea kutafuta hila kudhikr, kutafuta vikao vyenye ilmu hukaa pale, vikao ambavyo vina ilmu wanakaa, kisha wakikaa wanaanza kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hakika mja wako fulani bin fulani amekaa hapa na kudhukuru na kutaja, na akiwa na shauku na kuipata janna yako, mpaka mwisho wa hadithi. Lakini pia malaika mwingine anaitwa Maliku Khazinun Nar, malaika ambaye ni mlinda moto, ni mlinda moto. Na malaika huyo lau utatazama wasifu wake utakuja kuona hajawahi kucheka hata siku moja, au kutabasamu tu, hajawahi kutabasamu, kwa sababu yeye ameshika zimamu Jahannam. Kwa sababu Jahannam ina kamba takriban 10, takriban 70, 70,000 malakin yajuruna, 70,000 malakin yajuruna, kulli malakin, kila malaika kashikilia kamba. Kwa malaika takriban 70,000, na kila malaika anavuta lile kamba hili. Kwa takriban utaona zile kamba zake ziko takriban nazo 70,000. Sasa malaika huyo ambaye anayelinda moto anaitwa Khazinun Nar, anaitwa Khazinun Nar, na ameashiriwa kwenye Qur'ani pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea kwamba hawa makufari asili yao hawawezi kubali kifo, yani manasara Makufari ni watu ambao hawawezi kutamani kifo, kama alivyosema kwenye Suratul Juma na sura zingine, walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidhalimin. Wao hawa makufari hawawezi kabisa kutamani kufa, wao wanatamani waendelee kuishi kwenye hii dunia, waendelee kula kwenye hii dunia. Sasa ulipoisoma Qur'ani utakuja kuwaona kwamba hawa hawa makufari pale ambapo walipodumbukizwa ndani ya moto wakawa wanaungua ndani ya moto, wakaonekana wanaanza kutamani moto, kutamani kifo. Qalu, wanasema, Allah anasema wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Wanadau, na pale waliponadi kwa sauti ya juu, ya maliku, ewe malaika wewe unayelinda moto, ndio huyo maliku khazinun nar. Ya maliku, ewe malaika wewe, liyaqdi alaina rabbuk, atumalize na atuue basi mola wako. Liyaqdi alaina rabbuk, basi atumalize na atuue kabisa mola wako, sababu adhabu ishakuwa kali. Qala, akamwambia innakum makithun, nyinyi mtaendelea kubaki hapa hapa. Kullama nadiyat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab, mtaendelea kubaki humu humu. Kwa aya hii inathibitisha kwamba makufari pale ambapo walipoiona adhabu iyana, walipoiona aina yaqin, wakaona adhabu ndio hii na wakaanza kuadhibiwa, wakaona uchungu wa adhabu, tamannau almaut. Na hapa ndipo panaingia katika aujuhi za lugha ya Kiarabu. Je, lan tufidu an-nafi wal istiqbal au la? Hii lan inafidisha an-nafi wal istiqbal au haifidishi hivyo? Kwa sababu Qur'an imesema walan yatamannauhu abada, na kamwe hawatokitamani kifo milele, kamwe lan. Halafu kwenye aya hii sura Zukhrufu wanakuja kusema waqalu wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Kwa hiyo hii lan kuna wakati inafidisha istiqbal, ndio jawabu lake, na kuna wakati haifidishi nini? Istiqbal. Qala sema asma'u ghairihim walkuna wal alqab, majina mengine hayo ambayo ni majina ya wengineo katika manabii na mitume, na majina alkuna, alkunia, wal alqabu, na majina ya kupachikwa ambayo ni majina laqab. Qala sema Luqman tubba'un kadha Talutu Iblisu Qarun kadha Jalutu wa Maryam Imran ay abuha aidan kadha Harun ay akhuha min ghairi Zaidin min sihabi Azza thumma alkuna fihi ka'abdil Uzza. Hapa aliposema asma'u ghairihim, majina ya wengine wao, bimaana ni majina ya sampuli mbili. Aliposema asma'u ghairihim, majina ya wengineo, hapa ni majina ya sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni asma'u ashkhas as-salihin, majina ya watu wema yatatajwa hapa, asma'u ashkhas as-salihin, majina ya watu wema. Sampuli ya pili ni asma'u ashkhas al-kuffar, majina ya watu ambao ni makufar, al-kafara. Asma'u ashkhas al-kafara, majina ya watu ambao ni makufar. Kwa hiyo hapa ndio wakuja kujagawanya kunia zao na lakabu zao. Thalathatun min as-salihin, watatu katika waja wema kawataja ni nani? Ni Luqmanu na Tubba'un na Talutu. Hawa ni wema. Luqmanu, Tubba'un na Talut, hawa ni wale watu wema. Luqmanu ikhtalafa almufassiruna fihi, wafasiri wa Qur'ani wametofautiana kunako Luqman. Qalu, mmoja wa kundi la kwanza linasema innahu nabii, kwamba huyu ni nabii, Luqman ni nabii. Na qila inasema pia ni abdun salih, ni kauli inayosema kwamba yeye ni abdun salih, mja aliyekuwa mwema. Na wa huwa, na huyu nabiullahi na huyu Luqmani ni katika watu wengi mno waliopewa hekima. Katika watu wengi ambao waliopewa hekima, basi huyo ndiye aliyepewa hikma sana. Walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkuru lillah, walaqad ataina Luqmana alhikma. Kwa Nabiullahi Luqman inasemekana ni nabii, na kauli ya pili inasemekana huwa Abdun salih. Mtu mwingine ni Tubba'un, na yeye pia ametofautiana wanawachuoni kunako Tubba'un. Qila, panasema naye ni nabii, wa qila abdun salih, ni mja mwema. Wasahihu wal asahu huwa athani, na kauli ya kuwa sahihi zaidi ni jambo la pili kwamba Tubba'un ni abdun salih, kama jaa inda Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, Aisha alisema kana Tubba'u rajulan saliha, alikuwa huyu Tubba ni rajulun salihi, ni mja mwema. Ala tara anna Allah azza wa jal, hivi je wewe hauoni kwamba Allah azza wa jal dhamma qaumahu wa lam yadhumhum. Dhamma qaumahu, aliwasema vibaya watu wake, walam yadhumhu, na hakumsema vibaya yeye, maana yake Tubba, lakini watu wake Allah subhana aliwasema kwa ubaya kutokamana na kupinga kwao. Na huyu Tubba ametamka kwenye Qur'ani kwenye sehemu mbili tu, sehemu mbili pekee yake Tubba, sehemu mbili tu. Mtu mwingine mwema ni Talut, ambao ni ismu rajulun salih, jina la mtu mwema Talut, na alikuwa katika wanajeshi wa wana wa Israeli, alikuwa ni katika wanajeshi wa wana wa Israeli. Allah subhanahu akapitisha kadari yake akamfanya kuwa ni malikan, ni mfalme kwa wao, malikan alaihim. Allah subhanahu akamfanya kuwa ni malaika kwa wao kwa ajili, akamfanya kuwa ni mfalme, afwan, akamfanya kuwa ni mfalme kwa wao kwa ajili ya kwenda kupambana na mtu aitwaye Jalut, Talut wa Jalut. Na Suratul Baqara imeeleza kunako alam tara ila almalai min bani Israila, aya hiyo yote imeeleza kisa hichi cha Jalut na Talut. Talut alikuwa ni mtu mwema, Allah alimtuma kwenda kuwa ni mfalme juu ya watu na kwa ajili pia kupigana na nani? Na Jalut. Hawa ni watu watatu ambao ni wema. Wanaofuata pia ni watatu ambao ni katika makufaru. Wa kwanza ni Iblis, pia yusamma shaitan, katika majina yake pia inaitwa shaitan. Wasumia Iblis min albals, ameitwa Iblis kutokana na neno albals. Walbalsu huwa alyasu min alkhairi kulli, ni kukata tamaa na khairi zote, ndio alyasu. Albalsu maana yake alyasu ni kule kitendo cha kukata tamaa min alkhairi kulli, kutokamana na khairi zote, kukata tamaa. Na pia vile vile Iblis ameitwa shaitan, na shaitan min shatina idha ba'uda, ila atakapokuwa yuko mbali, shatuna atakuwa yuko mbali, pale ambapo alipokuwa yuko mbali, an kulli khairin, na kila khairi, akaitwa shatina. Hadha rajul shatina, maana ni mtu ambaye yuko mbali na kila khairi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewapa tahadhari waja wake kutokana na shetani, na pia akawaambia wasifuate mienendo yake. Innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim laqad adalla minkum jibillan kathira. Shetani kapoteza watu wengi sana. Kwa hiyo Allah subhanahu anatahadharisha waja wake kunako hilo jambo hili la asma, majina ya watu wema na watu waovu. Miongoni mwa watu waovu ni Iblis. Mwingine pia katika watu waovu ni Qarun, ambaye alikuwa katika watu wa Musa, min qaumi Musa, na wala hakumwamini Musa alayhi salam, na wala hakumwamini Musa alayhi salam. Bali Qarun bagha, alifanya uovu na dhulma, watagha, na akachupa mipaka, watakabbara, na akafanya kibri. Fakhasafa Allahu bihi wa bidarihi al-ard, Allah akamdidimiza yeye na mali yake ardhini yote. Hii ardhi hii mnayoiona sisi hii na mambo mengi sana. Katika moja mambo yake ni kumeza watu waovu. Wale watu waovu wale kunafikia kiwango ardhi hii Allah subhanahu anaiamrisha na wameza, wanaingia chini, kama huyu Qarun, yeye na mali yake na vitu vyake alivyokuwa navyo, ufunguo ule mkubwa ambao walikuwa na ufungua mlango wenye mali, watu waliojazia kisawasawa, watu wenye maguvu ndio walikuwa wanashika ule ufunguo kwenda kufungua hazina yake ya mali.
Na watu ambao walikuwa na hawana ilmu walitamani maisha ya Qarun, namna vile ambavyo Allah subhana amemneemesha. Lakini pamoja na hivyo alipofikia kusema innama utitu ala ilmin indi, haya yote nimepewa mimi kutokana na ilmu niliyokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala akampima na hili jambo. Fakhasafna bihi al-ardha, fakhasafna bihi, tukamdidimiza kwenye hiyo ardhi. Fakhasafna bihi wa bidarihi, na ile nyumba ambayo alikuwa nayo, nyumba kubwa lenye mali madhahabu yote, alididimiza chini yote. Sasa wataalamu wa kutafuta maisha, kwa nini wasitafute nyumba ya Qarun leo hii? Kwa sababu ndani yake kuna nyumba, vitu vya dhahabu. Watafiti wa kidunia sasa wachimbe, wakufukue huko chini, walete ile majumba mali ya dhahabu, kwa sababu dhahabu haiharibiki miaka na miaka, iweke utakavyoiweka wewe. Wafukue watoe mali za Qarun. Allah kaididimiza chini. Kama binadamu leo hii wana uwezo wa kuchimba kwenda umbali mrefu huko, hata nguzo 50 au 10 za umeme na kutoa chochote katika madini, basi nafasi hii hapa, fakhasafna bihi al-ardha, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, nafasi hii hapa ya mali hizo za bure kabisa. Lakini pia mtu mwingine ni Jalut, na ni ismu maliki min muluki al-ardh. Jalut alikuwa ni jina la mfalme katika wafalme wa ardhini, lakini na yeye ni katika wale wale ambao tajabbaru, walichupa mipaka ardhini, tajabbaru. Fasallata Allahu alaihim Talut, Allah akamsalitishia juu yake kumletea mwanajeshi mwenye nguvu na mwenye ilmu, ana basatun fil ilmi wal jism. Faqatalahu Daud, Daudi akaja akamuua Talut, akamuua Jalut. Na hapo utaona pia kwenye haya maneno kuna watu pia ambao muallifu hajawataja kwenye haya maneno, sababu huenda mbele huko, lakini Al-Khadhiri hajamtaja, lakini pia wa Uzairu, na Uzairu pia hajatajwa, wa Haman, na vile vile Haman pia hajamtaja. Inawezekana kwa sababu mbalimbali. Akaendelea akasema kadha Harun ay akhuha, vile vile Harun ambaye ni ndugu yake na Musa, Harun ibn Imran, rajulun ni mtu ambaye urifa bisalahihi, alijulikanwa kwa wema wake. Naam. Kadha Jalut wa Maryam wa Imran ay abuha. Naam, Maryam tumemtaja huko nyuma, lakini Maryam Imran, Maryam Imran, kuna Maryam ambaye mukhtalafun, pametofautiana kuna kwa Maryam, je, yeye ni nabii au ni mtu aliyekuwa mwema? Sahihi ni kwamba Maryam alayha salam haijawahi kutokea kwamba nabii akawa ni mwanamke, nabii akawa ni mwanamke, lakini Maryam ni mama yake na Isa ibnu Maryam. Maryam ni mama yake na Isa ibnu Maryam, ambaye baada ya kuwa muda mrefu naye hakupata mtoto, yalipita baina yake na watu wake kunako jambo la kupiga kura, jambo la upigaji wa kura, na Maryam akaamua aondoke, na alipofika mbali katika maeneo yake, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Ruhul Qudus kwenda kumpulizia roho kwenye tumbo lake. Kwa hiyo ala kulli hali, Maryam ni mama yake na Isa aliyemzaa bila abi, aliyemzaa bila ya baba, alimzaa bila ya baba. Na dhana mbovu dhidi ya Nasara kwa Maryam, dhana mbovu kwa Manasara dhidi ya Maryam, hiyo ni dhana ambayo ni batila, haiwezekani kabisa akawa huyu naye ni katika wale wenye kuabudiwa. Na vile vile Imran ay abuha, na vile vile Imran ambaye ni baba yake, na wote hawa wametajwa katika suratu Al-An'am baina ya Maryam na Imran. Na Imrani Alikuwa mara kwa mara akimsomea mwanaye au binti yake, na mwanamke huyo alikuwa ni katika wale wanawake ambao ni wengi wa ibada, Maryam, wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo ambayo yamedhihiri ya uwalii wake huyu mwanamke ni pale ambapo alipokuwa ameweka sehemu yake kufanya ibada kwenye mihrab, mahala anapofanya ibada kwenye mihrab, chumba alichokiandaa nyumbani kwake. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Katika mambo yake ambayo alikuwa anaonyesha uthibitisho kwamba alikuwa ni walii wa Allah ni kwamba alikuwa anapokaa ndani akifanya ibada, basi vyakula huwa vinamteremkia pale pale ndani. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kuna riziki ya vyakula pale. Kwa Maryam alaiha assalam alikuwa ni mfanya ibada, na pia alikuwa ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, qala sema wa huwa abuha aidan kadha Harun ay akhuha, na vile vile Harun ambaye ndugu yake, Harun ambaye ni Harun ibn Imran, ni Harun ibn Imran, rajulun, mtu ambaye urifa bisalahi, alijulikana kwa wema wake. Baada ya hapo Alimamu Zamzami akataja wema, watu wema katika maswahaba, watu ambao ni wema katika maswahaba, akasema min ghairi zaidin min sahabi azza thumma alkuna fihi ka'abdil uzza. Min ghairi zaidin min sahabi azza, kwamba ndani ya Qur'ani min ghairi zaidi, asiyekuwa Zaidu, min sihabi, miongoni mwa masahaba, azza, ni wachache sana waliotamkwa kwenye Qur'an. Kinyume na Zaid ibn Harith ibn al-Harith, Zaid ibn Haritha, kinyume na Zaid ibn Haritha kutajwa au kutamkwa kwenye Qur'ani min sihabi, ni katika masahaba. Tendo hili linaashiria kwamba yeye peke yake ndiye ambaye kwa jina ametamkwa ndani ya Qur'an. Hata Abubakar Siddiq ametamkwa kwa ishara. Abubakar Siddiq ametamkwa kwa ishara. Idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Idh qala li sahibihi la tahzan, pindi ambapo mtume alipomwambia jamaa yake, alikuwa ni Abubakar Siddiq. Lakini kwenye upande wa Zaid, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka, falamma qada Zaidun, kwa jina lake moja kwa moja. Na inasemekana kwamba kwa nini Zaidun, au panatajwa kwamba kwa nini Zaidun ametajwa kwenye Qur'ani bismi. Katika kauli inayotajwa ni kwamba Zaidun ametamkwa bismihi fil Qur'ani ni kwa sababu ilikuwa inajulikana kwamba Zaidun ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Zaidun ibn Muhammad, yani Zaidun ni mtoto wa nani? Wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ukoo wake. Sasa lilipotokea hili la kuozeshwa au la kutaka kumuoa mtume aliyekuwa mke wa Zaid, Allah subhanahu alimtaja Zaidun wazi wazi kwa jina lake kuonyesha ya kwamba huyu hakuwa mtoto wala ukoo wa Muhammad alayhi salatu wasalam. Yuqalu haka, sababu kubwa ya kutajwa ni kwa sababu ya ule utoto waliokuwa na mtume nao, kwamba Zaidun huyu ni mtoto wa Muhammad, ili kuonesha kwamba huyu si mwanaye, si katika familia yake. Allah akamtaja, lakini pia jambo la kuja mtume kumuoa yule Zainabu likawa limepita. Hivyo basi ule utoto waliokuwa nauona kwa Zaidu ukawa haupo tena. Inasemwa hivyo na zipo kauli nyingi. Anasema min ghairi Zaid, asiyekuwa Zaidu, min sihabin, miongoni mwa masahaba, azza, ni mara chache sana, qalla dhikru, ni mara chache kutajwa. Kwa ni Zaidi peke yake ndo ambaye ametajwa. Akamaliza akasema alkuna wal alqab. Katika upande pia wa majina ni alkuna Kwa maana kunia wal alqabu na majina ya kupachika. Kanna Aba Lahabin al alqabu qad jaa dhul qarnayn ya awwab wa ismuhu Iskandaru al masihu Isa wadha min ajli ma yasihu. Anasema mtu wa kwanza, kanna Aba Lahabin al alqab, al alqabu ambayo kanna yaliyotajwa ni Abu Lahab. Al-alqab allati kunya, yaliyotajwa katika majina ya kunya yaliyotajwa, la kwanza kabisa ni Abu Lahab. Na Abu Lahab anaitwa jina lake ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Jina lake Abu Lahab, jina lake haswa kabisa ni Abdul Uzza. Na katika faida moja kubwa ni kwamba swali linakuja, tutajie mtu aliyetajwa kwenye kuni kwa kunia yake ndani ya Qur'an. Mtu aliyetajwa kwa kunia yake ndani ya Qur'an hakuna isipokuwa huyo huyo Abu Lahab pekee yake, si katika wema wala si katika watu waovu. Aliyetamkwa kwa kunia yake ni Abu Lahab. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hajamuita Abu Lahabi bismihi Abdul Uzza? Kwa nini hajamuita bismihi Abdul Uzza, amemuita Abu Lahab? Panasema ya kwamba jina lake ni Abdul Uzza. Al-Uzza ni ismu sanami, ni jina la sanamu. Kwa hiyo ukisema Abdul Uzza maana yake ni mtu anayeabudu sanamu linaloitwa Uzza, ambalo wamelitoa kwenye neno Azizun, wakalitoa kwenye Azizun neno hilo, wakampachika sanamu wao wakamwita Uzza. Sasa kwenye Qur'ani ukitamka hivyo maana yake unazungumzia chenye kuabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema Abdul Uzza maana yake unazungumza jambo hapo kwa kumtaja mtu, lakini wakati huo huo anayeabudiwa kwenye hayo maneno au wanaomwabudu kwenye hilo neno ni asiyekuwa Allah ambaye anaitwa nani? Al-Uzza. Hivyo basi ikawa ni haramu fil Qur'ani dhikru ismi. Tumuite tu Abu Lahab, lakini sio muite Abdul Uzza, ambapo ndani yake panaonyesha huyu ni mwenye kuabudu sanamu liitwalo Uzza. Kwa hiyo na sisi tunazungumza janabu tauhid, kwenye upande wa tauhid kumtakasa Allah subhana, kuto kufungua milango ya watu ambao wana chembe chembe katika majina yao kushawishi na kuhamasisha uabudiwaji wa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaitwa Abu Lahab peke yake, Abu Lahab, na ndiye Firauni wa umma huu. Abu Lahab ni katika amamu nabii sallallahu alaihi wasallam, sababu anaitwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa utaona kwamba wanaingiliana ukoo. Na tumesoma huko nyuma sura ambayo imemtaja huyu Tabbat yada abi lahabin wa tabba, ni sura ambayo kwa mujibu wa sura zenye hadhi na cheo na fadhila, sura hii haina fadhila. Lakini sura ambayo ukiisoma tabbat yada, kama herufi ziko tano, maana yake unapata thawabu 10 10. Ni tofauti na ukisoma qul huwallahu ahad, ni tofauti ukisoma qul huwallahu ahad. Na hapa tulikuwa tunazungumzia al-fadhilu wal mafdhul, tunazungumzia mlango wa al-fadhil wal mafdhul. Kama ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo ni bora na kuna aya ambazo sio bora. Huwezi kulinganisha Ayatul Kursi na tabbat yada abi lahab wa tab. Nafasi ya Ayatul Kursi ni kubwa. Suratul Fatiha sab'atun mathani, kwa fadhila zake ni kubwa zaidi kuliko tabbat yada abi. Pamoja na kama ukisoma tabbat yada thawabu zako 10 10 ziko pale pale, lakini tofauti ukisoma qul huwallahu ahad moja tu ni sawa sawa umesoma theluthi ya Qur'ani nzima. Al-alqabu kamtamka Dhul Qarnain, kanna Aba Lahab al-aqabu qad jaa Dhul Qarnain, kamtamka Dhul Qarnain. Ya awabu, ewe mwenye kukithirisha kurejea. Ya awabu, ewe mwenye kukithirisha kurejea kwa Allah subhana. Wasmuhu, na jina la huyo Dhul Qarnaini Iskandaru, anaitwa Iskandar.
Anaitwa Iskandar. Na huyu Dhulqarnaini alikuwa ni mfalme mwema, mwadilifu, alipewa ilmu na hikma. Ameitwa Dhulqarnaini mwenye pembe mbili. Dhulqarnaini mwenye pembe mbili, ameitwa hivyo ni kwa sababu alikuwa ni mfalme wa mashariki al-ardhi wa magharibiha, ni mfalme wa mashariki mwa ardhi na magharibi mwa ardhi. Au inasemekana aliitwa Dhulqarnaini kwa sababu balagha al-mashriq wal maghrib, alifika mashariki jua linapochomoza kule alifika yeye, wal magharibi na magharibi ambapo jua linapozamia yeye alifika kote huko, yeye alifika kote huko. Aliposema maghrib ash-shams wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin wa wajada indaha qauma, kule jua linapozamia kule alifika kule. Kwa akaitwa Dhulqarnaini mwenye pembe mbili, na ametembea mashariki mwa ardhi na magharibi yake. Tayib. Lakini pia vile vile aliposema qad jaa Dhulqarnaini ya awabu wasmuhu Iskandaru, kwa jina lake anaitwa Iskandar. Iskandari anaitwa hivyo katika majina yake ambayo yuqalu anaitwa kama yeye jina lake ni Iskandar. Qala sema al-Masihu, na mwingine ni Masihu Isa ibn Maryam, ambaye ni Masihu ni laqabun bidhalik. Al-Masihu Isa hiyo ni laqabun bidhalik, kwa sababu yeye ameitwa Masihu kwa sababu kana li'annahu yamsahu al-ard, kwa sababu yeye ataitembea hii ardhi yote kwa utalii, yote atatembea. Yaqta'u al-ardha siyahatan, ataikata kata hii ardhi kwa matembezi huko huko, akaitwa Masihi. Lakini pia qila inasema ameitwa Masihi li'annahu kana yamsahu dha'ahatin illa bari'a, alikuwa hamgusi mwenye maradhi yoyote isipokuwa anapona. Kimgusa mtu mwenye maradhi tu hivi, kimpangusa kidogo tu hivi, akaitwa mwenye kupona. Fasumia, akaitwa Masih. Waqila ghairu dhalika, na zimeitwa ameitwa kinyume na hayo maneno. Qala sema qad jaa Dhul Qarnayn ya awabu wasmu Iskandaru al-Masih Isa wa dha min ajli ma yasihu Fir'aun dhal walidu. Wa dha, na kuitwa kwake al-Masihu kama ni Isa, wa dha ameitwa hivyo min ajli, ni kwa ajili ma yasihu, ya ule utembezi wake na utembea wa kukata maeneo kwenda huku kwenda kule, au ni kwa ajili ya kuwa yeye ni mtu ambaye anawapangusa wale wote wenye maradhi wanapona. Kwa ameitwa hivyo min ajli ma yasihu, kwa ajili ya kile ambacho ni ma yasihu, min ajli ma yasihu, kwa ajili ya kile ambacho anachokifanya mtu katika taqti'i al-ardh. Qala sema Fir'aun dhal walid, Fir'aun dha, huyu Fir'aun namjua wewe, al-Walid, jina lake ni al-Walid. Fir'aun laqab, Firauni ni jina la kupachikwa likulli maliki Misra, kila anayemiliki, kila mfalme wa Misri anaitwa Firauni. Kila anayekuwa mfalme wa Misri anaitwa Firauni, kama ilivyokuwa Kaisar. Ukisema Kaisar ni laqabun likulli maliki Rum, ni laqabu, ni jina la kubandikwa kwa kila mfalme wa Rom. Na vile vile ukisema Kisra, Kisra ni jina la kubandikwa likulli maliki al-Furs, kila mfalme wa Furs anaitwa Kisra. Lakini pia ukisema An-Najashi, An-Najashi ni ismun limalikin, ni jina la malaika la mfalme. Kullu man yamkuthu au yaskunu fil Habasha, fi Ethiopia au fil Habasha, kila anaye watawala watu katika mji wa Ethiopia anaitwa Habasha, anaitwa An-Najashi. Kila anayesimamia mji wa Habasha akawa ni mfalme pale anaitwa An-Najashi. Kwa hiyo ukiangalia An-Najashi ana jina lake la asili, analo jina lake Ashama, anaitwa Ashama. Na vile vile huyu Firauni anatuambia dhal walidu, huyu Firauni jina lake ni Al-Walid. Na faraina wako wengi, Firauni sio mmoja, faraina wako wengi. Sisi tumekariri mmoja, lakini faraina ni wengi. Yani watu ambao walikuwa wafalme katika mji wa Misri wakiwa kama wa Firauni Ni wengi. Kutoka huyu kaingia huyu, katoka huyu kaingia, na wote wanaitwa mafaraina, wote wanaitwa mafaraina, sio mmoja tu. Ndio maana kwa sura hii inashindikanika kabisa kumjua kwamba huyu tunayemuona leo hii ndiyo yule ambaye Allah alisema al-yawma nunajjika bibadanika wanaj'aluka liman khalfaka aya, ndio huyu. Kwa sababu waliotawala Masri wale mafaraina wote wengi katika wao bado wapo, walihifadhiwa wakawekwa. Sasa yupi ambaye ndio yule aliyetajwa na Qur'ani? Yuko wapi? Ni yupi? Kwa hiyo wanachuoni wetu wengi wanaonyesha ya kwamba haya matembezi ya kwenda katika miji ya Misri kwenda kuona mwili wa Firauni ni matembezi batila, matembezi batili. Kwa nini? Moja ya sababu kubwa sana, sisi sehemu ambazo wameangamizwa watu hatutakiwi twende. Yaani mahala ambapo tunajua kwamba hapa watu wa Sodoma na Gomora waliangamizwa, sisi hatutaki kwenda haya maeneo, bali tumeambiwa tukipita kwenye hayo maeneo piteni hali ya kuwa mnalia, kama diari ya Thamud, majumba ya Thamud kwenye miji ya Tabuki huko. Walipita maswahaba wakafika lile eneo lenye kisima cha watu wa Thamud, wakaanza kuchota maji na kuwanywesha wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasikia, alipopata hizo habari, aliwaamrisha wamwage maji lile eneo, yale maji yote wayamwage, na akawaambia watoke lile eneo, waondoke, kwa sababu hili ni eneo waliangamizwa watu wa Thamud. Sasa kama eneo tu peke yake waliangamizwa watu hao eneo hilo, tunaambiwa tusikae hilo eneo, tulipite ambacho tulisogee. Vipi eneo ambapo ikiwa ni sahihi sasa, ikiwa ni sahihi Firauni ambaye aliangamizwa kwa uovu wake, sisi leo hii tufunge safari kwenda kumwangalia yule ambaye aliyeangamizwa, yani yule ambaye Allah subhanahu akamwangamiza kwa uovu wake na ubaya wake. Leo mimi na wewe tufunge safari kwa mapesa ya mahela, kuchukua aina mbalimbali za hoteli, sio makorokoro gani, ulaji vya nini, kwa ajili ya kwenda kumwangalia Firauni ambaye la ibrata lana lahu, hana karama yote kwetu sisi. Si vizuri kwenda kumwangalia mtu kama huyo. Wanawachuoni wetu wote wanatukataza, wanasema hii ni turahat wal khurafat, ni mambo yametengenezwa kwa watu kwa ajili ya kula pesa, si jambo la sawa. Firauni huyu sio Firauni tunamjua sisi, huyu sio wa kweli huyu. Anayeweza kuthibitisha kama ndio huyu aje athibitishe. Zitakuja tu ibara ibara isnadi na zinginezo, lakini hazifiki kikomo kwamba alyauma nunajika bibadanik, ndio huyu aliyeokolewa na kiwiliwili chake, ndio huyu. Kwa sababu kuna huyu Firauni, huyu Firauni, huyu Firauni, huyu Firauni, na wote kwa mahala pamoja, kwa kutambulisha sisi kwamba ndio huyu ni nani. Wa ghairi dhalik, yawezekana watu kunafunga safari kwenda kumwangalia mfalme tu, alikuwa mfalme fulani hatajulikaniki. Kwa ismu Al-Walid ibn Mus'ab, jina lake ni Al-Walid ibn Mus'ab, jina lake ni Al-Walid ibn Mus'ab, ndio jina lake yeye huyo Firaun. Wa alayhi, na kwa hii kauli ndiyo kauli ya aktharu ahli alilmi, ndiyo kauli ya wanawachuoni wengi katika mufassirin wakisema naitwa Walidu Al-Walid ibn Mus'ab. Waqila, pia pamesemwa anaitwa Mus'ab ibn Rayyan, Mus'ab ibn Rayyan. Waqila, pia panasema jina lake ni Qantus, jina lake lingine Qantus bisin, sio shin, sin. Qila, pia panasema anaitwa Qabus, katika majina yake mengine anaitwa Qabus. Qila, panasema kauli nyingine ni hadha laqabuhu wala yu'rafu ismuhu, kwamba hilo hilo Firauni ndio lakabu yake na jina lake halijulikaniki, wala yu'rafu ismuhu, wala halijulikaniki jina lake. Kwa inasemwa hivyo. Mpaka hapa atakuwa ametaja alkuna wal alqab, kisha baada ya hapo anamalizia almubham. Naomba nisome tu haya hizi beti insha Allah, nafasi yake ni kesho asubuhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuweza kumalizia nadhmu yetu hii. Thumma almubhamu, Min ali Firauna alladhi qad yaktumu. Thumma al-mubham. Qala sema al-mubham imanahu wasmuhu Hizqilu wa man ala Yasin qad yuhilu a'ni alladhi yas'a ismuhu Habibu wa Yusha'u ibn Nuna ya Labibu wa huwa fata Musa lada safina wa man huma fi surati al-Maida Kalibu ma'a Yusha ummi Musa ismuha kufita al-Musa wa man huwa al-abdu lada al-kahfi al-hadir wa man lahu ad-damu ladayha qad hudir a'ni al-ghulama wa huwa haysuru al-malik fi qawlihi kana wara'ahum malik hudadu was-sahibu lirrasuli fi gharin huwa as-siddiq a'ni al-muqtafi إطفير العزيز أو إطفير أو قطفير ومبهم وروده كثير وكاد أن يستوعب التحبير جميعها فاقصده يا نحرير فهاكها مني لدى قصوري ولا تكن بحاسد مغرور إلا إذا بخلل ظفرت فأصلح الفاسد إن قدرت وأوجبت من بعد ذا صلاتي على النبي وآله الهداة وصحبه معم من أتباعه على الهدى إلى قيام الساعة إن شاء الله. Tumuomba Allah tawfiki tukufanikisha kesho insha Allah asubuhi mapema tuweze kumalizia nadhumu yetu hii. Wallahu tabaraka wa taala aalam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.